TV.
Sekta binafsi kila mahali inahitajika, iwe kwenye elimu, iwe kwenye afya. Sasa tunakwenda hadi kuanza kushughulika na miundombinu kuijenga kwa PPP, maana yake sekta binafsi lazima ije. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa wazi tena kwenye mikutano ya hadhara kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu peke yake, inahitaji sekta binafsi kuweza kukuza maeneo yote ya kiuchumi na ya huduma kwenye nchi yetu. Sasa ninyi mmekuwa mfano mzuri sana, mmejenga shule nyingi, watu wengi tulioko hapa, watoto wetu wanasoma aidha kwenye shule zenu, ndugu zetu wanasoma kwenye shule zenu, na kazi kubwa mnaifanya ya kufundisha, na kwa kweli pengine msingekuwepo hali ingekuwa ngumu zaidi, lakini uwepo wenu umesaidia sana serikali kuweza kupata mahali pa kupeleka watoto kusomesha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 na kuwatakieni kila la heri kwenye kazi zenu na kuwapa hakikisho kwa kweli kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kuwacha ninyi mbaki kuwa watu wa kulalamika, wala hamuhitaji kuchagua ya kusema. Eti liwepo la kusema polepole, liwepo la kusema kwa sauti ya chini kama mringo. Hiyo hofu haipaswi kuwepo. Tunajadiliana kwa sababu tunajenga nchi moja kwa maslahi ya nchi yetu, ni lazima tuyasukume yote kwa pamoja. Na ndugu rais wa taasisi hii au wa shirikisho, nataka nikuhakikishie kwamba